Umeona bwana?
Ni vile tu kuna watu wengine hawamuulizi Mungu vizuri. Hatukatai. Lakini watu wengi wameingia kwenye matatizo na hivi vitu, kwa sababu huyu unayemwita meneja anakuja kwako kibiashara zaidi.
Okay. Ndio. Okay.
Yaani hajui kwa habari ya roho yako wewe. Habari ya Mungu kasema nini, uende wapi hajui. Yeye anajua tu fulani kalipa hiki, unatakiwa kwenda huko, dau halijatosha usiende.
Hata kidogo.
Sasa sitaki vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kuna sehemu zingine Magupa tunaenda, tunatoa sadaka, tunawahubiria tu watu, hatupati chochote, tunaenda kubarikiwa.
Oh. Ndio. Oh yes. Ndio. Ehe.
Lakini inapofika ishu ya manager hawajuagi hivyo vitu samani, lakini huo ndio ukweli.
Ehe. Sawa sawa. Ya, lakini katika huo ukweli wako naamini kuna mtu mmoja unamponya na unamjenga, lakini kiukweli asilimia kubwa tena vijana ama waimbaji wanaochipukia wanalilia sana kuwa na management. Labda pengine kuna kitu wanakiona kwamba mimi nikiwa na managers nitakuwa kwenye kiwango fulani hivi, hataki kusumbuka sumbuka.
Silazimishi, kila mtu na mtazamo wake.
Okay.
Kwa kama mtu analilia manager aende, lakini kama anaweza akasimama mwenyewe ni vizuri akasimama mwenyewe.
Okay, sawa, hakuna shaka.
Yes.
Lakini pia natamani kujua, mara nyingi naona video zako uko na familia yako, watoto, mkeo.
Mke wangu safi kabisa.
Hebu tupe siri ya hiki kitu, manake wengine wanaweza kuwa wanashangaa, Mwasabwite vipi, mbona waimbaji wengine?
Mimi nadhani ni baraka zaidi.
Okay.
Mwasabwite si ndo nimebeba huduma na familia yangu ni wale ambao Mungu amenipa, manake kwenye huduma hii ambayo amenipa.
Ndio.
Kwa ninapokuwa niko na familia ni nzuri zaidi kuliko tu kufanya kazi na watu, na wakija tunafanya nao kwa kuwalipa pesa nyingi sana, na wakati mwingine tukiwataka hatuwataki kwa muda tunaowataka, tunawapata kwa muda wanaotaka wao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Oh yes.
Sasa mke wangu ninamtaka kwa muda ninaotaka, na watoto wangu nawapata kwa muda ninaotaka.
Sawa sawa. Oh yeah.
Tu shetani yuko busy sana kufanya kazi yake. Hatuhitaji kukwamishwa na kitu chochote.
Oh yes.
Na ndio maana sasa hivi utakuta watumishi wamefika mbali sana. Wana ma TV, wana maredio, sio mpaka ukapangiwe kwamba bwana kurusha hiki lazima kuna foreni huyu alitangulia kulipa kwa watu wetu tukarusha hiki.
Oh yes. Ndio. All right.
Watumishi wako na TV wanarusha kile ambacho Mungu amesema nao kwa wakati huo, na ndicho kinachotakiwa.
Ndio. Okay. Sawa, hapo hapo katika familia yako kwenye production mke wako anahusikaje?
Magupa, wewe nadhani unanijua. Unanijua. Hivi wakati siko na mke wangu nilikuwa na hivi vitu.
Vizuri.
Nilikuwa producer, nilikuwa director.
Ulikuwa hauna bwana. Shughuli ilikuwa pevu.
Kwa mke wangu amesababisha pia kwamba nimekuwa producer, nimekuwa director.
Of course, of course.
Yes.
Da, safi sana, na kuna vitu anagusa kwenye production.
Lakini mke wangu ana jicho na mke wangu ana sikio.
Okay. Sawa sawa.
Sio mwanamuziki lakini anajua vitu vizuri.
Safi sana, safi sana.
Upande alikotoka wanajua sana muziki. Kwa nimepata shabiki namba moja ambaye anakushauri bila unafiki.
Sawa sawa. Oh yes, oh yes.
Na ni washauri pia waimbaji wengine.
Ndio.
Unapokuwa na mke wako, unapokuwa na mume wako, ni vizuri kumshirikisha, kwa sababu huyu ni msaidizi.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Yaani kutoka wewe ndio yeye, na Mungu amekupa kama msaidizi.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa ni vizuri pia
Tupigie hapo hapo kwenye mahusiano ya mke na mume kwenye muziki.
na mume
Kuna wengine akishaolewa ama akishaoa na muziki wake unakufa hapo hapo. Ipo hapa shida inakuwa ni nini?
Sasa inategemeana, pengine aliyekuoa alikuona tu ukifanya mziki, na baada ya kukuoa hakutamani uendelee kufanya mziki, watakuona wengine.
Oh yes. No. Tatizo hilo.
Kwa anachokifanya anakuzuia kufanya mziki.
Oh yes.
Yeye sasa ni kitu ambacho
Sasa na mtu unakubalije? Kwa mfano wewe mke wako angekuzuia kufanya muziki ungeacha?
sasa Bwana Magupa, mimi mke wangu ananizuiaje?
Ingetokea umepata sasa aina ya mwanamke ambaye amekuzuia sasa.
Sasa kwa wanaume ni ngumu sana kuzuiwa na wake zao.
Kuna wanaume hawaimbi kwa sababu ya wake zao.
Majukumu boni.
Sio wake.
Majukumu hamna, wasisingizie wake zao.
Kweli eh? Unakuta anatafuta kisingizio.
Waliwapata. Alafu sasa na hawa wanawake
Ndio.
wengine waliwapata wake kwa sababu ya kazi zao.
Oh yes.
Sasa kama mwanamke mwenyewe uliye naye alikuona kwenye hiyo kazi, anakuzuiaje?
Aha. Hapo sasa.
Majukumu kishazaa, kuna kusomesha, kuna nini, mambo yanakuwa mengi. Na hizi mambo ya kutoa pesa ukashuti si milioni ngapi zinatoka wapi?
Shughuli. Hapo sasa.
Wanashindwa tu kwa kweli, majukumu.
Ndio.
Ndio maana mtu anaamua kumute akomae na kusomesha watoto nini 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 nini, lakini mambo yanakuwa mengi.
Oh yes. Oh yeah.
Anashindwa kuweza kucontrol familia na utumishi.
Sawa, nakuelewa majukumu. Lakini pia Edson, watu wao wanatamani kukuona kwenye events nyingi sana, especially hizi nilizokuwa nazungumza za hawa waimbaji ambao wanafanya live music. Mara nyingi hata nikiangalia sikuoni. Ni kwamba hawakuoni kukualika?
Wanaofanya live Hawaoni umuhimu wa Mwasabwite kuwepo hapo, lakini mbona nikiwepo nina